Kuna mdudu mkule anaitwa nyumisi, hana uwezo lakini akikung'ang'ania basi kumbandua ni kazi. Sasa Dodoma Jiji nimewafananisha na huyo mdudu nyumisi, yaani wamekuwa nyumisi, ni kiumbe tu kidogo cha kawaida, lakini kiking'ang'ania mahala ukibandui kiurahisi. Lakini yote kwa yote tuseme ndo mpira ulivyo. Nadhani mwalimu Charles Boniface Mkwasa atakuwa amejifunza, ameangalia makosa ni wapi yametokea na namna ipi sasa aweze kuyarekebisha. Bado nina hakika kwamba kuna timu nzuri. Kupoteza mchezo si kwamba timu ni dhaifu, ni makosa tu ambayo kila mmoja goli linapoingia anashangaa goli hili limeingiaje. Ukiangalia goli la kwanza tumefungwa kwa mpira uliokufa, ni uzembe wa mabeki kujipanga vizuri, kutokujipanga vizuri, na pengine kipa pia kutokukaa sehemu ambayo ilikuwa sahihi yeye kuhakikisha kwamba mpira ule anauona na anauzuia. Lakini pia ukiangalia goli la pili ni uzembe wa mabeki, ukianzia kwa Juma Nyoso namna alivyokwenda kumkaba yule mshambuliaji na mabeki walivyojipanga. Mchezaji anakosa mpira bado namkuta adui anapachika goli. Kwa hiyo ndio makosa ambayo tunasema ni ya kawaida na ya hali halisi katika mchezo huu wa mpira wa miguu, yanaweza yakatokea, na yanapotokea, unapoyaruhusu kutokea, basi yanakugharimu na unaadhibiwa.
Naam.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Dodoma Jiji nyumisi brother, nyumisi. Yaani ni kiumbe kidogo lakini kinang'ang'ania mpaka unashindwa kupiga.
Kwa hiyo mmekubali pia, hakuna malalamiko ya refari hapa leo Masau.
Unajua sisi kitu ambacho huwa tunapenda mtu ashinde kwa haki. Yaani usitumie unyumbani wako kama wanavyofanya ndugu zangu kule kumbukumbu ya Karume, kupata matokeo ambayo hata mpinzani wako anakuwa anaumia kwa namna ulivyopata yale matokeo. Kuwafanyia wapinzani wako vurugu, fujo, vitimbi vya kila aina, hujuma, ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini sisi kwa sababu tunajua mpira wa miguu ni burudani, unapopata ushindi upate na mwenzako aridhike kweli kwamba nimepoteza. Lakini unaposhinda kwa sababu ya mbinu fulani ambazo hazipo katika ulimwengu wa soka, nje ya sheria zile 17, sio ushindi halali. Ni ushindi, lakini unakuwa ni ushindi ambao kwa kweli una walakini ndani. Sasa sisi hapa tunajua mchezo ni nini, fair play ni nini. Umejipanga vizuri utapata matokeo chanya, ukujipanga vizuri utaadhibiwa hata kama uko nyumbani. Huo ndio mpira wa miguu, sio uhasama, sio uadui, sio fujo, sio vurugu, sio kuwafanyia vitimbi wapinzani wako eti kwa sababu uko nyumbani ili upate matokeo chanya.
Naam.
Kwa hiyo sisi tumekubaliana kabisa, hakuna jambo lolote baya ambalo waamuzi wa leo wamelifanya kuwawezesha eti wapinzani wetu wapate matokeo chanya kinyume cha taratibu. Hapana, waamuzi walikuwa fair kabisa, wamechezesha mpira kwa haki, kwa namna ambavyo sheria zinatakiwa waamue, wameamua hivyo.
Naam. Naam.
Mapungufu yetu yametusababishia kupata haya matokeo hasi.